Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swirwat Online TV. Kama unavyoona, huo ni msafara moja kwa moja ambao ukiwa ndani yake umembeba Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, ambako amehudhuria katika iftari maalum ambayo imeandaliwa na Firdaus Dua Center chini ya usimamizi wa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri. Hapo ndipo ambapo ameshuka na kuweza kusalimiana na wenyeji ambao wapo katika iftari hii maalum. Pembeni ni Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri na mlezi wa kituo Sheikh Pengo, lakini pia bila kusahau pembeni akiwepo na Rajab Salim Sheikh huyo, lakini pia Sheikh Kizegelo akiwepo pembeni kumkaribisha Sheikh Alhadi Musa Salum. Hapa ni mkoa wa Pwani, Mkuranga huko. Hapa ni Mbagala Kongowe kwa Mkorea, ambako ameweza kuwasili muda huu katika iftari maalum ambayo inaenda sambamba kuwapa faraja mayatima, kuwapa kheri mayatima, kula nao chakula kimoja mayatima. Sheikh Alhadi Musa Salim akiwasili muda huu hapa katika viwanja hivi. Lakini kumbukwe hii ni Swirwat Online TV na Firdaus TV ikiwasiliana moja kwa moja katika viwanja hivi kupata kile ambacho kilichokuwa bora.
Kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza ni dhulman, Mungu ameizungumzia. Kwa nini Mungu aseme yaakuluna amwala masaira, kwamba hakika wanakula katika matumbo yao wanaweka mioto au moto, na wajue kuwa wataingia motoni.
Sheikh Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim ameweza kufika hapa. Lakini kumbushe tu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Amani Tanzania ni Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ndiye ambaye ni mwenyekiti, ameweza kufika hapa na kamati yake, baadhi ya mashekhe.
Swigha pia hapa, swigha inayoeleza kuingia motoni imetumiwa fi.
Naam, akiwa amefika sasa tuweze kusikiliza yale ambayo Sheikh Alhadi Musa Salum anazungumza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Dhahaba adh-dhama'u وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم ربنا تقبل صيامنا واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، leo ni siku muhimu sana kuhudhuria katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center katika wilaya hii ya Mkuranga ambacho kinaongozwa na kijana wetu Sharif Firdausi Al-Qadiri hafidhahullah. Kwa hakika mimi binafsi nimefarijika sana kuhudhuria hapa na hasa kuona ule utaratibu ambao uliowekwa wa kuftari pamoja na watoto yatima na kuwapatia baraka ya chakula. Hili ni jambo jema sana ambalo Mwenyezi Mungu atulipe sote. Ni mara ya kwanza nimefika katika kituo hiki, na leo takriban nilikuwa na mialiko mitatu ya iftari, ikiwemo mwaliko wa Abnaul Azhar Sharif, ambapo pia Mheshimiwa Balozi wa Misri amehudhuria, lakini nikawaambia la, mwaka jana Sharif Firdaus alinialika nikashindwa kuhudhuria, lakini na mwaka huu pia nishindwa kuhudhuria, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nikaacha mialiko yote mitatu, nikasema tuje tushiriki katika iftari hii ya kijana wetu mpendwa Firdaus, kijana ambaye amekuwa kaharun baina qaumi, ni kijana ambaye amependwa na watu wake, na uwepo wenu huu mpaka sasa inaonyesha mapenzi mlionayo kwake.
Alikuja ofisini kwangu, naye sasa pia ashakuwa ni mwana maridhiano, kwa sababu alikuja na akaomba kujiunga na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na akajaza fomu. Kwa hiyo ni mwana JMAT pia katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo ni jumuiya ya viongozi wa dini mbalimbali inayoisaidia serikali katika malengo yake ya kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kudumu na utaifa na mahusiano tulionayo, lakini pia kutembea na zile 4 R's za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata juzi tuliandaa iftari ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambapo kulikuwa na viongozi mbalimbali, mgeni rasmi akiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afande CDF, Afande IGP, makamishna mbalimbali, waziri mkuu mstaafu na wengine na viongozi mbalimbali katika nchi. Pia Firdaus alikuja, alihudhuria. Nikasema haiwezekani na mimi nisiende kule, lazima nihudhurie. Kwa hiyo hili ni jambo jema ambalo tumelishuhudia leo, na mahaba ni kanzun adhim min kunuzi rahman, mahabbatu nnas, mapenzi ya kupendwa na watu ni hazina katika hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mtu anapewa hilo. Inaonyesha wazi kwamba Sharif Firdaus Mwenyezi Mungu ameshampa kabuli, ameshampa kabuli ya mahaba ya watu kumpenda na kumkimbilia. Jambo hili huwa linaanza kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu kwanza akampenda Mwenyezi Mungu kisha mmempenda nyinyi. Sawa sawa. Kwanza kaanza kumpenda Mwenyezi Mungu kisha mmempenda, kisha mmempenda nyinyi. Na hayo mawadda au mahaba ni kwa mambo mawili tu, bil imani wal amali salih. Ukiwa na imani ya kweli kweli na ukatenda matendo mema, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wuddan, wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo mema ya kikweli kweli, Mwenyezi Mungu atawafanyia mapenzi kati ya watu, watu watakuwa wakiwapenda watu hao. Bil imani wal amali salih, kwa imani na kutenda matendo mema. Na bila shaka Firdaus ni mtu wa imani ya kweli kweli na anatenda matendo mema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba abdan qala li Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba. Mwenyezi Mungu akimpenda mja huwa anamwambia Jibril, Ruhul Qudus, anamwambia kwamba mimi nampenda fulani, basi na wewe mpende. Jibril kisha ananadi kwa wale waliomo ardhini, ehe, inna Allah yuhibbu fulanan, jamani, yeye Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, walioko mbinguni wote nao wanampenda mtu huyo. Kisha Jibril anashuka kwetu sasa, anakuja Mkuranga, anatuambia jamani, inna Allaha wa ahla samaa yuhibbuna fulanan, jamani, yeye Mwenyezi Mungu na walioko mbinguni malaika wanampenda fulani, basi na nyinyi mpendeni. Basi watu wote nao wanakuwa wanampenda yule mtu, wanampenda kwa sababu amekwisha pendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekwisha pendwa na walioko mbinguni. Kwa Sharif Firdaus, hii ni kanzun min indi Rahman, ni hazina, si wote wanaweza kufanya hili. Hapa kuna mashekhe wangapi hapa wana vituo kama hivi? Hawana.
Mwingine hata kukusanya watu 10 tu hawezi, hawana. Lakini nyinyi kwa mapenzi yenu, hata mimi nilishangaa nilipokuwa kule, naambiwa ratiba inaendelea. Nikisema ratiba itaendelea, watu wa chakula, kikawaida watu wakila wanatawanyika tu. Nimeshangaa na wakuta mashehe wako hapa, maimamu wapo, waumini wapo, bado hawajaondoka. Kilichowaweka ni nini? Ni mahaba kwa Sharifu Firdaus. Sawa sawa, ni mapenzi yenu kwa sharifu wenu ambaye anafanya kazi kubwa ya kuwaombea Mungu, anafanya kazi kubwa ya kuwaombea Mungu, na jambo hili ni jambo ambalo kwa hakika Mwenyezi Mungu analipenda. Kuombea na dua, adduau mukhul ibada, adduau min al-ibada. Kwa hiyo kuomba dua wewe mwenyewe na kuombewa pia ni ibada. Anayekuombea anapata thawabu, hata wewe unayeombewa pia. Hayo yote imethibiti ndani ya Qur'ani, kuomba na kuombeana imethibiti ndani ya Qur'ani, imethibiti ndani ya Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vituo hivi, nitoe wito, vituo vyote ambavyo vinahusiana na dua kama hiki cha Sharif Dua Islamic Center, hivi ni vituo vya kuungwa mkono na kusaidiwa. Jamaatul Khair, watu wenye uwezo, tuviangalie vituo hivi, tuvisaidie. Hasa Sharifu tumuunge mkono sana, tumuunge mkono sana. Kwanza ni kijana mdogo, lakini anapenda kheri, na nilikuwa naongea naye kule, ananiambia kumbe hajaoa. Nikaambia rafiki yangu kumbe hujaoa. Alafu na afande hapa anatuambia tu usitafute wachumba. Sasa tusipoita wachumba wachumba tutapataje kuoa? Kwanza Sharifu afande mruhusu apate mchumba, alafu aoe. Mimi ningekuwa na binti yangu ningempa Sharifu, alafu mahari ningelipa mimi na nyumba ningelipa mimi. Lakini kuna wajanja wamekutangulia. Mwenyezi Mungu ampe mke mwema, mke mkewe, asije akatuharibia kituo. Maana asipompa mke mkewe atakuja kutuharibia kituo. Kuna wanawake wengine mashaitani kama yule mke wa Ismail ambaye alikuja mzee Ibrahim akamwambia anyughayyira utbata babi, abadilishe kizingiti cha nyumba yake. Mtume wa Mungu, lakini alikuwa na mke sheitani. Ibrahim akamwambia mwanawe, badilisha kizingiti cha nyumba hiyo. Abdullah ibn Umar, baba yake Umar, alifika mahali alimwambia aache mke, aliongeza mke. Abdullah alikuwa akosekani au haikosi takbiratul ihram ya Mtume. Mtume asema Allahu akbar, Abdullah naye yuko nyuma ya Mtume, Allahu akbar wakati wote. Akaongeza mke. Alipoongeza mke yule mwingine, ikawa sasa Abdullah hapatikani tena, takbira ya Mtume inampita, mara kachelewa, mara kakosa rakaa mbili, mara kakosa rakaa nzima, mara kakosa swala kamili. Umar kamwona mtoto wake Abdullah kabadilika, kisa alikuwa ni mke, kwamba yule mke ambaye alikuwa mwingine, yeye akisikia mambo ya adhana hivi, kwanza alikuwa hapendi swala, akisikia adhana ndo anamuongezea dozi mumewe, yani Allahu akbar, yeye ndo anazidi kumfanyia mambo ya kumfanya asitoke. Kuna na haraka ya nini? Sisubiri amalize, hata adhana haijaisha. Kaendelea kumfanya hivyo mpaka akawa anakosa takbiratul ihram ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafika mahala baba yake Abdullah akamwambia, mwache huyo, sio mke. Abdullah akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, baba ameniambia niache mke wangu.
Mtume akamuuliza kwa nini? Sijui, kaniambia tu. Mtume akamwita Umar akamuuliza, akamwambia ndiyo ya Rasulullah, nimemwambia kwa sababu mke aliye naye sasa tofauti na yule wa mwanzo. Alikuwa anapata takbiratul ihram yako, ukisema Allahu Akbar na yuko nyuma yako, lakini toka amuoe yule Abdallah hapatikani mpaka wewe unamaliza sala, kwa sababu yule mwanamke mwingine alikuwa anajifanya sijui ndo anampenda zaidi ama vipi, hamuhimizi sala kwamba adhana hiyo mume wangu nenda, yeye akisikia adhana ndo anamuongezea mambo ili asitoke ndani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Sharifu asimpe mke wa namna hiyo, ampe mke ambaye atakuja kuimarisha kituo chetu. Na nyinyi msaidieni kutafuta. Bado mdogo. Alafu ni handsome, mnamwona? Ni handsome boy. Ana rangi ya bilali, sura yake nzuri, kishumashuma hivi. Apate mke mzuri atakayemtuliza na kutuliza kituo chetu. Lakini kwa namna alivyo Sharifu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemchagulia. Si ana dua zake yeye, akisema tu na Mungu, Mungu atampa mke mkewe. Kwa hiyo Sharifu, sisi tunakutakia kila la kheri. Uendelee kuimarisha kituo hiki na sisi tutakiunga mkono. Mimi binafsi kama ulivyosema, nitakiunga mkono kituo hiki, nitashirikiana na Sheikh Rajab Salum kama mlezi, tuone sasa tunaboresha mambo kadha wa kadha, kupanua kituo hiki, kuna namna gani tunakiboresha, namna gani tunakiendeleza. Hili ni jambo kubwa sana. Vituo kama hivi ni lazima viwepo, tena vya kutosha. Leo anacho hiki, kingine anaweza kufungua Manzese, kingine anaweza kufungua Magomeni, mwingine anaweza kufungua Kibaha, kwa sababu Waislamu wanamhitajia, sio? Hawezi watu wa Manzese, Kinondoni, watu wote wakaja huku kila siku, si rahisi. Lakini ukiwa na kituo kila mahala, maana yake ile huduma inaenea ya kuwaombea watu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana Afande Mkumba, nikushukuru sana na viongozi wote wa chama na serikali mliopo hapa kwa kuendelea kukisapoti kituo hiki, na mashehe wetu ambao mlioko hapa, endeleeni kukiunga mkono kituo hiki ambacho kinawasaidia sana mama zetu, dada zetu hawa wanapata msaada mwingi sana, wanapata msaada mwingi sana. Na mimi ninajua kuna watu wa viongozi wanakuja japo kwa siri, wa viongozi mbalimbali wanakuja kupata dua. Kwa hiyo si jambo dogo, hilo ni jambo jema sana. Waje tu na waombee Mungu, kwa sababu ndiyo kazi yetu sisi kama viongozi wa dini. Ndugu zangu, kwa uchache wa haya, mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu, atusamehe makosa yetu mbalimbali, awarehemu maiti zetu waliotangulia, na atujalie tuendelee kumuunga mkono na kumpenda Sharif Firdaus kama yeye anavyotupenda, na sisi pia tumpende na tumuunge mkono. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shehe, katika iftari hii ya leo umeonyesha kitu cha tofauti kwa sababu Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri amewachanganya yatima na wajane. Utofauti huu ukoje, labda kwa wengine ambao wanataka kufahamu tofauti hii?
Kwa kweli ninachoweza kusema kwamba watu wajifunze kwa huyu kijana Sharif Firdaus Alqadiri kwa alichokifanya leo katika iftari yake. Amealika watu mbalimbali, lakini pia hata lile tendo la kuhudumia kuwapa chakula mayatima, pia nami nimepata fursa ya kuhudumia, ni jambo jema na mashehe mbalimbali.
Tumepata kubeba vyakula sisi wenyewe kuwapelekea yatima. Hii ni baraka kubwa kabisa. Sisi tumehimizwa namna ya kuwatendea mema watoto yatima. Kwa kitu ambacho kimefanyika leo katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center ni kitendo ambacho cha kuigwa, na huyu kijana tumuunge mkono sana. Ni kijana wa kheri, na mimi nafurahi sana anapotoa huduma hii ya dua, kuwaombea watu wenye haja, watu wenye shida mbalimbali. Kuomba dua wewe mwenyewe ni ibada, lakini pia kumwombea mwingine pia ni ibada, na hata wewe pia kutaka dua kwa mwingine pia ni ibada. Yote haya yamethibiti katika Uislamu. Kuombea na dua ni mambo ambayo yamethibiti. Adduau mukhul ibada, adduau min al-ibada. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru mashehe, waendelee kumuunga mkono Firdaus Jamaatul Khair, waendelee kukiunga mkono hiki kituo, kipanuke zaidi, tufike mahala tuwe na vituo vingi vya Firdaus, vituo hivyo vingi, kwa sababu ni kijana ambaye anapenda kheri, ni kijana mwema kwa hakika, ni lazima tumsaidie, na sisi tutaendelea kumuunga mkono. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Mwenyekiti, tukutakie mapumziko mema.
Asante, amina, asante.
Inshallah.